Mungu yakapate kuishi katika mioyo yao, yakatengeneze jambo, yakakue zaidi ya yote. Bwana Yesu yakalete matokeo. Na katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amen. Kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 2 hadi wa 9, Biblia inasema hivi: na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Nao ina matayo matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibu maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mstari wa 9, mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda, nayo ilikuwa Sabato siku hiyo. Bwana Yesu na asifiwe. Hii ni habari inayoelezea mtu mmoja ambaye alikuwa mlemavu kwa muda wa miaka 38. Inamzungumza Yesu namna gani alipotenda muujiza katika lile birika lililojulikana kwa jina la birika la Bethzatha. Bethzatha. Tutasoma hivyo hivyo mpaka tutaelewa. Kwa katika hilo birika, tunapozungumza birika unaweza usielewe vizuri. Mwingine anapata picha kile kifaa kinachotumika kuweka chai ama kuweka maji, tunaweka katika mabirika ama katika chai. Sio wote wanaweka maji katika majagi, wengine wanaenda sehemu nyingine wanakutana na maji yamewekwa katika birika. Katika Biblia yametajwa mabirika kadha wa kadha. Birika, wanapozungumza birika katika Biblia ni mfano wa leo nikizungumza Kiswahili kinachoitwa dimbwi. Wangapi wanaelewa dimbwi? Ni sehemu fulani ya maji ambayo imetumbukia ndani kidogo, si ndio? Ni sehemu fulani ya ardhi ambayo imetumbukia ndani, kisha maji yanaenda kukaa katika ile ardhi pale, panatengeneza kadimbwi fulani hivi. Sasa ninapozungumza birika, utoke katika ile picha kwamba kibirika. Napozungumza Mwanzo sura ya 30 katika mstari wa 38 inazungumzia habari za Yakobo. Kuna mahali alifika Yakobo mtoto wake na Isaka. Wakati fulani Yakobo alienda kuchunga kwa mjomba wake anaitwa Labani. Alipoenda kwa Labani kuchunga, Mungu akambariki akiwa na ng'ombe wengi kweli kweli. Katika Mwanzo 30:38 inaelezea namna ambavyo Yakobo alienda katika lile birika akaanza kuwanywesha ng'ombe zake. Ile sehemu ambayo alikuwa anatumia kwa ajili ya kunywesha ng'ombe zake walipaita kama birika. Na ukisoma pia katika kitabu cha Mwanzo 37, Mwanzo 37:23 unakutana habari za Yusufu. Ndugu zake baada ya kusikia Yusufu anaotaota ndoto kila siku, baada ya kusikia kwamba kuna muota ndoto anaota ndoto, baba yake Yakobo akachukia, baba yake Yakobo akampenda, ndugu zake wakamchukia. Baada ya ndugu zake kumchukia, wakapanga tumfanye nini? Wakaamua kwenda kumtumbukiza katika birika. Sehemu ambayo walimtumbukiza Yusufu walipaita ni birika. Kwa hiyo Yusufu alitumbukiza katika birika ili wale watu wanaonunua watumwa wanapopita waweze kumkuta akiwa katika hilo birika, amekaa hapo, hana namna ya kutoka. Kuna mtu mmoja tunaelewana vizuri. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 37:28, hebu nisome kidogo kwa haraka. Biblia inazungumza, inataja kabisa pale neno birika. Mwanzo 37 mstari wa na ule mstari wa 23. 23. Biblia inasema hivi: ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake ile ndefu aliyovaa, wakamtwaa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Kwa hiyo tunaona neno la pili birika linatumika Yusufu alipokuwa anaingizwa katika ile sehemu ambayo watumwa wale wanaonunua watumwa walienda wakamchukua hapo. Ila sehemu nyingine birika tunaona Wakati wa kutengeneza sanduku la hema ya kukutanikia, ile mahali ambapo walipokuwa wanaweka sanduku la agano, Biblia inazungumza katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 13 inazungumza kwa habari ya birika. Walitengeneza birika maalum ili unapokuwa unaingia katika ile hema ya kukutanikia haupati nafasi ya kwenda kugusa sanduku la agano kama haujaoga mwili wako hujajisafisha. Kwa hiyo wakatengeneza sehemu maalum kama birika ambalo watu walikuwa wanaenda kuoga. Na katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 22 na 37 inazungumza kwa habari ya watu waliokuwa wanatenda dhambi kama vile makahaba pamoja na watu wengineo, ili kwenda kupata uponyaji. Kipindi kile cha Eliya walikuwa wanaenda katika birika. Hayo mabirika niliyokutajia sio somo langu la msingi. Somo langu la msingi katika hiyo Yohana 5, hiyo Yohana sura ya 5 mstari wa 2 mpaka wa 9. Katika kitabu cha Agano Jipya yanatajwa mabirika mawili. Birika la kwanza linatajwa katika Yohana 9 mstari wa 7, linaitwa birika la Siloam. Birika la Siloam. Na kitabu cha pili ndio hicho cha Yohana 5, Yohana sura ya 5 mstari wa 2 mpaka wa 9, katika hiyo habari ya mtu ambaye alikuwa mlemavu kwa muda wa miaka 38. Alikuwa mlemavu kwa muda wa miaka 38. History ipo hivi. Malaika, Biblia inazungumza kwamba malaika alikuwa anaenda, anashuka. Akishashuka anaingia mahali pale kwa ajili ya kupata uponyaji. Mtu wa kwanza ambaye atakuwa ameingia baada ya yale maji kutibuka ndio mtu wa kwanza anayeenda kupata uponyaji. Kuna mtu mmoja unanielewa vizuri? Yaani wanasema malaika anashuka kwa mwaka yawezekana mara moja. Akishashuka mara moja anatibua yale maji. Akitibua yale maji, anayepata nafasi wa kwanza kuingia na kwenda kuogelea katika yale maji ndiye anayepokea uponyaji wa namna hiyo. Sasa huyu jamaa alikuwa ni mlemavu, hawezi kufanya jambo lolote kwa muda wa miaka 38, hawezi hata kunyanyuka. Anaenda pale, anakaa na godoro lake, amejiegesha katika godoro lake, anasubiria apatikane mtu ambaye atamnyanyua na kuweza kuingia katika birika. Sasa yule ambaye anataka kamnyanyue, naye ana matatizo yake, anafikiria ili kuliko kwenda kumnyanyua huyu mtu aingie akapate uponyaji, ni bora nianze mimi kwenda kuingia kwanza kupata uponyaji. Unanielewa vizuri ninachokizungumza? Kwa hiyo Biblia inazungumza hivi, yule mtu kwa muda wa miaka 38 alikuwa amelala pale na kigodoro chake amekaa hapo. Hakuna mtu ambaye anaweza kumsaidia, hakuna rafiki aliyeweza kumsaidia, hakuna ndugu aliyeweza kumsaidia. Si kwamba ndugu zake walikuwa hawaoni, ila malaika anapokuwa ametibua kisima ameondoka, kila mtu hamu yake ilikuwa ni kupata muujiza wake kwa siku hiyo. Kwa hiyo hata kama kulikuwa kuna ndugu, anaamua kwanza ndugu kujiepusha nafsi yake yeye, baadaye anakuja kukumbuka, kumbe kuna ndugu yetu bado ni mlemavu kwa muda wa miaka mingi. Hii nakumbuka story moja miaka fulani. Sio kawaida. Nikikuangalia wewe na kuona mhubiri wa kimataifa, na kuona mwalimu wa kimataifa, na kuona lecturer wa baadaye, na kuona profesa wa baadaye, na kuona mtu fulani wa baadaye. Tunahitaji Tanzania ipate nuru kupitia wewe. Oh, nimekuja mahali hapa kukuambia kwamba miaka yako iliyokaa hapo inatosha sasa. Nyanyuka, anza hatua nyingine mpya, kwenda mbele ya safari. Nataka nikwambie mwana ustawi, ukiwa na Yesu ndani yako, Yesu atafanyika kuwa destiny helper. Kuna mahali ambapo umeshindwa, kuna mahali ambapo umekwama, kuna mahali ambapo huoni msaada, kuna mahali ambapo huoni tumaini. Umefika mahali ambapo umekuwa kama wana wa Israeli. Mbele unaona bahari ya Shamu, nyuma unaona jeshi la Farao linakufuata, pembeni na kulia unaangalia ile milima ya Lebanon ikiwa imekuzunguka. Biblia inapozungumza kwa habari ya milima ni vitu virefu kweli kweli. Ndio maana anaandika anasema, wamtumainie Bwana ni kama mlima Sayuni. Anasema nitainua macho yangu juu, oh my God, nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Anaposema nitainua macho yangu juu nitazame milima, inamaanisha milima ni vitu vinavyoonekana. Kuna wakati umekuja chuoni ukaanza kutazama milima. Milima inawezekana ni mama mdogo, milima inawezekana ni baba mdogo, milima inawezekana ni shangazi. Daudi anavyoandika, anavyosema nitainua macho yangu juu nitazame milima, anajaribu kuangalia macho yake juu atazame milima iliyomzunguka. Inawezekana kaka yake Eliabu alikuwa ni mlima, inawezekana kaka zake wengine alikuwa mlima, inawezekana baba yake mzee Yese alikuwa ni tegemeo lake. Kisha anajijibu anasema, msaada wangu utatoka wapi? Anagundua kwamba Yese hakuwa na msaada kipindi dubu alipokabiliwa.
Naye anagundua kwamba Eliabu hakuwa na msaada kipindi simba alipomfuata. Anagundua kwamba kaka zake wengine hawakuwa na msaada wakati ambapo mbele yake anakabiliana na Goliati, kaka zake walijificha. Ndipo anasema msaada wangu katika Bwana, yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Kwamba kuna wakati unatembea, wale ambao unategemea watakuwa msaada kwako hawatakuwa msaada kwako, wale ambao walikuwa tumaini kwako hawatakuwa msaada kwako. Ndipo anasimama anasema msaada wangu utatoka wapi? Oh my God, msaada wangu katika Bwana, yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Msaada wangu katika Bwana, yeye asiyelala. Msaada wangu katika Bwana, yeye aliyenitoa katika tanuru ya moto. Msaada wangu katika Bwana, yeye aliyenificha katika bahari ya Shamu. Msaada wangu katika Bwana, yeye aliyepigana na maadui zangu wakakaa kimya. Msaada wangu katika Bwana, yeye aliyenishindia kuanzia kidato cha nne, akanishindia cha sita, akanishindia sasa hivi chuo kikuu. Msaada wangu katika Bwana, yeye aliyenishindia la saba. Msaada wangu katika Bwana, my God, yeye ambaye amenileta Dar es Salaam atanidumisha nikiwa salama. Msaada wangu katika Bwana, yeye ambaye ananilipia ada, na yaweza mambo yote katika yeye nitiaye nguvu. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Lolote iliyokuwa kubwa, haijalishi umekaa hapo kwa muda mingapi, inawezekana sio 38, inawezekana ni 10, inawezekana ni 7, ila nimekuja kukwambia kwamba ulipokaa katika mlima huu sasa yatosha. Safari mpya kuelekea Kanaani tunaianza. Tulipozunguka mwaka 2025 sasa yatosha. Safari mpya kuelekea mwaka 2026 itakuwa na safari ya ushindi, sio tu ushindi, itakuwa ni safari ya mafanikio, sio tu mafanikio, itakuwa ni safari ya kihistoria kwetu na familia zetu, kwetu na ukoo wetu, kwetu na ukoo wetu. Hatubaki mtu kama alivyo. Bwana atabadilisha. Ulipokaa miaka 38 haitakuwa tena 38. Ulipokaa miaka 2 haitakuwa tena 2. Yesu anasema amekuja leo kufanyika kwa destiny hapa katika maisha yako. Unanielewa ninachokiongea? Miaka 38 akakaa pale hakuwa na msaada. Kuna watu umekaa mahali, haijalishi unapita katika tatizo la mwezi, tatizo la miezi, tatizo la wakati gani, inawezekana tatizo lolote lile, ila ninachotaka kukwambia kwamba huyu Mungu wetu ni mzuri. Mungu wetu ni mzuri, sio tu ni mzuri, ni mzuri zaidi. Jamaa limekaa miaka 38, miaka 38 anategemea msaada utatoka kwenye birika. Anapozungumza birika, hamaanishi tu birika la kawaida. Birika inawezekana ni vitu vya upako ambavyo unavitegemea. Umekaa mahali unasubiria tu kitambaa kitaniponya. Umekaa mahali unasubiria tu maji yataniponya. Yesu sio Yesu wa kanuni za namna hiyo. Kipindi wakiwa wanaendelea kusubiria birika, wakiwa wapo katikati ya kuendelea kulisubiria birika, Mungu anabadilisha kanuni. Anasema, si mmezoea birika? Mimi sio Mungu wa kwenda na kanuni yenu. Mimi ni Mungu ambaye ninaponya nje ya birika. Wakiwa wamekaa mahali pale wamechanganyikiwa, akatengeneza muujiza wa mtu kutembea. Napenda katika Matendo ya Mitume sura ya 3, Petro na Yohana walipokuwa wanaingia katika mlango wa mzuri, wakamkuta kiwete mwingine ambaye hakuweza kutembea toka tumboni mwa mama yake, akiwa amekaa pale. Wakamuuliza, kiwete akiwa anaombaomba, anategemea kupata kitu kutoka kwao. Akaambia, Bwana, tunahitaji fedha. Kiwete anaomba Petro na Yohana, ila Petro na Yohana walipomkazia macho wakamwambia, sikiliza tukwambie, hatujaja mahali hapa, hatuna fedha wala dhahabu, hatuna fedha wala dhahabu. Niko mahali hapa kukwambia jambo moja tu, sijakuletea fedha wala dhahabu. Nilichokuletea ni kitu kimoja, jina la Yesu lipitalo majina yote. Wakamwambia yule kiwete, nyanyuka kutoka hapo ulipo, jina la Yesu linajibu. Akanyanyuka, akarukaruka, akamshangilia Bwana Yesu, akampa Mungu utukufu. Na mimi leo nimekuja mahali hapa, sijakuletea fedha wala dhahabu, nilichokuletea ni neno la Mungu, ile neno lenye kunyosha, ile neno lenye kuokoa, ile neno lenye kukomboa, ile neno lenye kutuvusha kutoka mahali kutupeleka mahali katika viwango vingine. Nakumbuka mwaka fulani nilikuwa namaliza kidato cha Yesu akawa destiny helper wake, akamwambia sikiliza, kuna hatima yako ambayo Mungu ameweka mbele yako. Nikikuangalia wewe sio kiwete wa kawaida, nikikuangalia wewe na kuona mhubiri wa kimataifa, na kuona mwalimu wa kimataifa, na kuona lecturer wa baadaye, na kuona profesa wa baadaye, na kuona mtu fulani wa baadaye. Tunahitaji Tanzania ipate nuru kupitia wewe. Oh, nimekuja mahali hapa kukuambia kwamba miaka yako iliyokaa hapo inatosha sasa. Nyanyuka, anza hatua nyingine mpya, kwenda mbele ya safari. Nataka nikwambie mwana ustawi, ukiwa na Yesu ndani yako, Yesu atafanyika kuwa destiny helper. Kuna mahali ambapo umeshindwa, kuna mahali ambapo umekwama, kuna mahali ambapo huoni msaada, kuna mahali ambapo huoni tumaini. Umefika mahali ambapo umekuwa kama wana wa Israeli, mbele unaona bahari ya Shamu, nyuma unaona jeshi la Farao linakufuata, pembeni na kulia unaangalia ile milima ya Lebanon ikiwa imekuzunguka. Biblia inapozungumza kwa habari ya milima ni vitu virefu kweli kweli. Ndio maana anaandika anasema, wamtumainie Bwana ni kama mlima Sayuni. Anasema nitainua macho yangu juu, oh my God, nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Anaposema nitainua macho yangu juu nitazame milima, inamaanisha milima ni vitu vinavyoonekana. Kuna wakati umekuja chuoni ukaanza kutazama milima. Milima inawezekana ni mama mdogo, milima inawezekana ni baba mdogo, milima inawezekana ni shangazi. Daudi anavyoandika, anavyosema nitainua macho yangu juu nitazame milima, anajaribu kuangalia macho yake juu atazame milima iliyomzunguka. Inawezekana kaka yake Eliabu alikuwa ni mlima, inawezekana kaka zake wengine alikuwa mlima, inawezekana baba yake mzee Yese alikuwa ni tegemeo lake. Kisha anajijibu anasema, msaada wangu utatoka wapi? Anagundua kwamba Yese hakuwa na msaada kipindi dubu alipokabiliana naye. Anagundua kwamba Eliabu hakuwa na msaada kipindi simba alipomfuata. Anagundua kwamba kaka zake wengine hawakuwa na msaada wakati ambapo mbele yake anakabiliana na Goliati, kaka zake walijificha. Ndipo anasema msaada wangu katika Bwana, yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Kwamba kuna wakati unatembea, wale ambao unategemea watakuwa msaada kwako hawatakuwa msaada kwako, wale ambao walikuwa tumaini kwako hawatakuwa msaada kwako. Ndipo anasimama anasema msaada wangu utatoka wapi? Oh my God, msaada wangu katika Bwana, yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Msaada wangu katika Bwana, yeye asiyelala. Msaada wangu katika Bwana, yeye aliyenitoa katika tanuru ya moto. Msaada wangu katika Bwana, yeye aliyenificha katika bahari ya Shamu. Msaada wangu katika Bwana, yeye aliyepigana na maadui zangu wakakaa kimya. Msaada wangu katika Bwana, yeye aliyenishindia kuanzia kidato cha 4, akanishindia cha 6, akanishindia sasa hivi chuo kikuu. Msaada wangu katika Bwana, yeye aliyenishindia la 7. Msaada wangu katika Bwana, my God, yeye ambaye amenileta Dar es Salaam atanidumisha nikiwa salama. Msaada wangu katika Bwana, yeye ambaye ananilipia ada na yaweza mambo yote katika yeye nitiaye nguvu. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Lolote iliyokuwa kubwa, haijalishi umekaa hapo kwa muda mingapi, inawezekana sio 38, inawezekana ni 10, inawezekana ni 7, ila nimekuja kukwambia kwamba ulipokaa katika mlima huu sasa yatosha. Safari mpya kuelekea Kanaani tunaianza. Tulipozunguka mwaka 2025 sasa yatosha. Safari mpya kuelekea mwaka 2026 itakuwa na safari ya ushindi, sio tu ushindi, itakuwa ni safari ya mafanikio, sio tu mafanikio, itakuwa ni safari ya kihistoria kwetu na familia zetu, kwetu na ukoo wetu, kwetu na ustawi wetu. Hatubaki mtu kama alivyo. Bwana atabadilisha. Ulipokaa miaka 38 haitakuwa tena 38. Ulipokaa miaka miwili haitakuwa tena miwili. Yesu anasema amekuja leo kufanyika kwa destiny hapa katika maisha yako. Unanielewa ninachokiongea? Miaka 38 akakaa pale hakuwa na msaada. Kuna watu umekaa mahali, haijalishi unapita katika tatizo la mwezi, tatizo la miezi, tatizo la wakati gani, inawezekana tatizo lolote lile, ila ninachotaka kukwambia kwamba huyu Mungu wetu ni mzuri. Mungu wetu ni mzuri, sio tu ni mzuri, ni mzuri zaidi. Jamaa limekaa miaka 38, miaka 38 anategemea msaada utatoka kwenye birika. Anapozungumza birika, hamaanishi tu birika la kawaida. Birika inawezekana ni vitu vya upako ambavyo unavitegemea. Umekaa mahali unasubiria tu kitambaa kitaniponya. Umekaa mahali unasubiria tu maji yataniponya.
Yesu sio Yesu wa kanuni za namna hiyo. Kipindi wakiwa wanaendelea kusubiria birika, wakiwa wapo katikati ya kuendelea kulisubiria birika, Mungu anabadilisha kanuni. Anasema, si mmezoea birika? Mimi sio Mungu wa kwenda na kanuni yenu. Mimi ni Mungu ambaye ninaponya nje ya birika. Wakiwa wamekaa mahali pale wamechanganyikiwa, akatengeneza muujiza wa mtu kutembea. Napenda katika Matendo ya Mitume sura ya 3, Petro na Yohana walipokuwa wanaingia katika mlango wa mzuri, wakamkuta kiwete mwingine ambaye hakuweza kutembea toka tumboni mwa mama yake, akiwa amekaa pale. Wakamuuliza, kiwete akiwa anaombaomba, anategemea kupata kitu kutoka kwao. Akaambia, Bwana, tunahitaji fedha. Kiwete anaomba Petro na Yohana, ila Petro na Yohana walipomkazia macho wakamwambia, sikiliza tukwambie, hatujaja mahali hapa, hatuna fedha wala dhahabu, hatuna fedha wala dhahabu. Niko mahali hapa kukwambia jambo moja tu, sijakuletea fedha wala dhahabu. Nilichokuletea ni kitu kimoja, jina la Yesu lipitalo majina yote. Wakamwambia yule kiwete, nyanyuka kutoka hapo ulipo, jina la Yesu linajibu. Akanyanyuka, akarukaruka, akamshangilia Bwana Yesu, akampa Mungu utukufu. Na mimi leo nimekuja mahali hapa, sijakuletea fedha wala dhahabu, nilichokuletea ni neno la Mungu, ile neno lenye kunyosha, ile neno lenye kuokoa, ile neno lenye kukomboa, ile neno lenye kutuvusha kutoka mahali kutupeleka mahali katika viwango vingine. Nakumbuka mwaka fulani nilikuwa namaliza kidato cha